Bongo 24. I hope so tuko poa kinoma noma. The way ambavyo una keep on subscribe kupitia Bongo 24, the way ambavyo unazidi kudondosha hizi interviews kila kukikucha, au sio? Sasa hii napiga story na tuko Tabata Hotel kuja kupiga story na my brother Hussein Machozi ambaye naye yupo kwenye list ya kuja kusherehesha kupiga ma performance katika show ya leo. Tutapiga naye story nyingi sana na pia natumai utakuwa umemiss sana kwa sababu ni muda mrefu kidogo kupiga story kama hizi. My brother, nakuaje?
Eh bana, poa.
Makaa fresh.
Kama kawa mzee. Proper.
Naona upo nchini TZ kama siku mbili mawiki huko manje.
Yeah. Yeah, of course, yani hii ni kwamba naongea leo Tanzania, kesho naongea nchi nyingine. Kwa sababu naondoka of course kesho. Yes.
Kwa ni big blessed kukuta wewe hapa leo.
Yeah, pia nakuwa nahisi nakuwa na niko wanasema unasikia huzuni. Yaani uko na wana mnaongea Kiswahili alafu kesho haupo.
Ila ndo hakuna namna, ndo mizunguko ya maisha.
Hamna namna mwanangu. Hamna namna kabisa.
Harakati vipi lakini?
Kama kawa maisha yanaenda, ili mradi unaangalia wapi hatua inapigika basi. Yeah.
Ni miezi 6 since uachie kazi yako ya mwisho mpaka leo tunapozungumza mimi na wewe, pengine utaratibu wa mfumo wa utoaji kazi ni ule ule kama ambavyo wasanii wa zamani mnapenda, unatoa ngoma afu unasikilizia, baadaye unaachia dubwana nyingine. Ni kwa nini inakuwa katika mfumo huu?
Yaani unamaanisha kwamba wasanii wa sasa wanatoa nyimbo nyingi ama
Back to back, tofauti na nini?
uoga? Huu tunaita uoga. Mtu aamini, anahisi kwamba napotoa ngoma nyingi kwa wakati mmoja ndipo anapoweza kukaa ama kuteka hisia za watu kwa wakati mmoja. Huwa wanasahau kwamba Watanzania, Mtanzania akikuchoka hata ufanye nini, yaani sauti yako tu Mtanzania akaichoka ni sumu mbaya sana. Ndio maana mimi naweza kupiga show na watoto wa juzi wamezaliwa juzi na nikaondoka na kijiji. Hiyo ni kwa sababu tu Watanzania bado wanahitaji ile sauti, hawajaichoka, haijakuwa masikioni kwa kukera. Sijui unanielewa? Simaanishi kwamba wasitoe, kila mtu anafanya kile ambacho anahisi ni kizuri kwa upande wake, lakini mimi ninachoamini ni kwamba unapotoa ngoma nyingi kwa wakati mmoja, kwa mfano ukatoa ngoma moja wiki hii, ngoma nyingine wiki ijayo, yani ulioitanguliza unaiua, itakuja nyingine, kiasi kwamba ukimuuliza shabiki ngoma ya mwisho ya Hussein Machozi ipi imetoka, anashindwa kutajia kwa sababu zimekuwa nyingi. Umeona? Sasa kwangu mimi ni tatizo, sijui kwa watu wengine. Mimi natoa ngoma, naweza nikatoa mwaka nikatulia, nikatoa mwaka, still nipo, japo natoa mwaka mwaka.
Ni miaka kadhaa ishapita tangu uachie ile ngoma yako ya Jela. Ile ngoma ilikuwa inazungumzia upandaji wa bei wa vitu kwa kipindi kile, na sasa hivi tunahisi kama ile ngoma ndio imetoka kipindi hichi, kwa sababu kipindi kama hichi ndio bei zinapanda panda sana. Creativity ya aina gani Hussein Machozi kwa unatumia ku create ngoma kwamba tunaishi miaka mbeleni, alafu mdu bwana utakuwa unazungumzia maisha ya kipindi hicho,
Unasoma alama za nyakati. Ukisoma alama za nyakati, watu wanaweza kukuita mtume, lakini umesoma alama za nyakati kwamba unaangalia sasa hivi na tunapokwenda, watu wanazidi kuwa wajanja, viongozi wanazidi kuwa wajanja wajanja wengi. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba ikishafika miaka fulani baadaye bei zitapanda kulingana na ujanja wa viongozi, nchi inavyoendeshwa kijanja janja, raia wake wakoje. Basi unasoma alama za nyakati, unafanya ngoma. Yeah.
wananchi waishi nayo kama ujumbe.
Hivyo.
Hivi ni sahihi kwamba mitandao ya kijamii ilivyo sasa hivi ndio inasababisha wasanii wa sasa hivi wao wana drama nyingi ukitofautisha na kipindi cha nyinyi wakati mnatoa kazi? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi anaweza msanii akatoa ngoma lakini akaiambatanisha na drama moja hivi ya kuboost kazi yake. Zamani kazi inatoka unashangaa tu kwenye redio inalia bwana, jela lishatoka huko. Umeona? Ni sahihi kwamba mitandao ya kijamii ndio source pia inabidi wafanye hivyo ili kuboost kazi zao?
Walianzisha watu wachache, naweza kusema mtu mmoja ndo alianzisha hiyo. Sitaki kummention kwa sababu nishammention sana, alafu watu wanasema nina beef naye, labda namchukia. Yeye ndo alianzisha, aliwafanya ma DJ na presenters Kuendesha mandinga. Yeye ndo alofanya kiki ikawa kiki, watu wakajifunza kutengeneza kiki kwa sababu yeye ndo alianza nazo, na sidhani kama hata ukimuuliza atabisha, kwa sababu ndo ukweli. Kwa hivyo mimi nasema kufanya hivyo ni uoga bado, kwa sababu unafanya hivyo ili wafunike wenzio, si ndio? Basi wafunike kwa kazi, sio kwa vitu vya pembeni na kazi, tofauti na kazi. Kazi inaita muziki, hizo zingine sijui ni nini, kwa sababu mimi muziki ndo naujua ni kazi. Kwa hivyo tungefanya muziki. Wakenya, nipe miaka 5 utawaona walipo, watakuwa very far, kwa sababu hawafanyi kile ambacho tunafanya sisi. Mkenya akiamka anatafuta hela, atafuti udaku. Ushanielewa? Ni hapo jirani tu. Yaani akiamka anatafuta pesa. Ile bando yake anaiweka kwenye simu, anatafutia pesa. Hatafuti udaku kama sisi tukiamka. Mtu yuko Madongo kuinama huko wapi?
Tabano.
Lakini anatafuta bando aangalie kwenye mtandao leo kuna nini, nani kafumaniwa, nani kaachwa, msanii gani yuko hivi, yuko hivi, umeshanielewa sijui. Kwa hivyo tutaachwa sana sana.
Sahihi kabisa. Nimeona ume 2021 umeupload kazi zako, umeziupload upya hivi. Jaribu kuzifuatilia zinaonyesha 2021 kama umeanza kuzirudia tena. Nikawa najiuliza maybe labda kuna maswala ya makubaliano hapa katikati yalipita, maybe ukaamua sasa hivi kazi zako ziwe rasmi kupitia akaunti yako.
No, ni kuto kujielewa before. Unajua ukiwa unafanyiwa kila kitu unajikuta unashindwa kumanage, lakini ukishaamka sasa unaanza kukumbuka na ngoma yangu nilifanya nini. Of course mimi ngoma zangu zote nimeandika mimi, kwa hivyo nina haki ya kuziweka mahali ninapotaka mimi. Kwa hivyo kuzikuta nimezi-re-upload ni kwa sababu YouTube sasa hivi nimekuja tu kwamba YouTube wanalipa vizuri, lakini ukizikuta sehemu zote ziko kwenye nini hizo, hiyo mifereji yote ya pesa, kazi zangu zipo. Na huko ni kujitambua kwamba mimi ni mwanamuziki na nilifanya na ninaendelea kufanya. Bila kuwa na hivyo nitafanyaje? Mwanangu atarithi nini? Mama Hussein sasa hivi anakula pesa ya kwenye muziki. Muziki Mama Hussein anakula, imagine. Haya muziki kwani naimba kila siku? Huo ndio ndo anakula. Yeah, kwa hivyo lazima ni na tangu nimezi upload ni miaka 2. Lakini umeangalia zinavyokwenda.
Kuna ile ya Kafia Ghetto ile ina M hivi inaondoka.
No, Kafia Ghetto M, lakini kwa ajili yako ina kama M4. Kama unabisha ngoja nikuonyeshe hapa hapa kwenye interview. Usije ukaja ukasema ah, jamaa anadanganya. Sawa?
Tupate exclusive mapema.
Yes. Hii ni kwa ajili yako, imeimbwa ndani ya miaka kadhaa iliyopita. M ngapi hiyo?
Yeah, 3.1 million views.
Ushanielewa? Ina miaka mingapi?
2 years.
Hiyo ni kwa sababu unafanya kitu kizuri. Hapo nimekuonyesha tu kwa sababu imebidi uone. Ningekusimulia ungesema jamaa muongo. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo mzee.
Ipi historia sahihi kwenye ile wimbo wako wa Mefia Ghetto? Kwa sababu many of people's think ni utunzi, kuna wengine wanasema inawezekana Brother Hussein Machozi ishaye kutokea kweli bwana. Zari la mental siku zote mtoto alikuwa anakataa, lakini siku amekubali magetoni ndio shughuli inakatika.
Sawa, kabla sijarudi kukujibu. Unajua mimi napenda sana kuongea Kiswahili kwenye interview. Na napenda unaponiuliza ni uniulize Kiswahili kwa sababu kwanza na miss kuongea Kiswahili.
Okay.
Na ukisema uongee Kiingereza na mimi hautaongea. Kwa hivyo ni kwamba kwanza tuongee kwanza Kiswahili kwenye interview kwa sababu napenda kwanza kuongea Kiswahili.
Okay.
Yep. Narudi kujibu swali lako. Ndio maana kila unaponiuliza saa zingine nakuwa nakwama kwa sababu Kiswahili ukinipoteza, yani wale wanipoteze watu weupe na wewe unipoteze mzee. Kwa hiyo nashindwa.
So kweli.
Yani inakuwa mwisho wa siku utakuja kusema jamaa hajui Kiswahili. Yes. Sawa, narudi kwenye jibu. Kafia Ghetto ni real kabisa, yani ni story ambayo ya ukweli. Mimi nimekulia kwenye kota za magereza. Nimetunzwa kwenye kota za magereza. Kwa hiyo kuna mfungwa alikuwa anaelezea hiyo story. Alielezea story ambayo Nilikuwa naiona kama movie kwamba bwana ilikuwa hivi na hivi, mtu alikufa ghetto alafu baadaye akafungwa, ikaishia hapo. Lakini sasa mimi nilivyokuja kutoka kwenye maisha yale ya kukaa mule jela, nikaja nikaondoka, yani sio jela, nimefungwa quarters, mtaani ikatokea the same issue. Huyo jamaa alikuwa ni family friend, ilibidi akimbie, nadhani alienda Rwanda sijui, akufungwa, lakini ali disappear. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa na nimeki experience mara mbili, yani nimekiona mara mbili kwenye maisha yangu, ndio maana ikawa rahisi sana kukipresent kwa watu, kukielezea, yani kukielezea watu wakielewe vizuri, yani nisingeweza kukielezea kama kingekuwa cha juu juu. Kwa hiyo ni ukweli. Na Kafia Ghetto tangu nimerekodi huwa naogopa kuiperform hata stage, kwa sababu nahisi kinaweza ikanitokea.
Kwa nini?
Yani huwa nikifikiria kuperform naogopa. Yeah, kwa hivyo ni wimbo ambao unanitisha mwenyewe, japo nimeufanya mwenyewe. Yes.
Na pengine pia kuna cha kujifunza kupitia huo wimbo, eh?
Of course huwezi kunikuta mimi nimeingiza mtoto wa watu ndani. Yaani hata ikitokea basi kazama ndani, halali. Anaondoka usiku. Si nikapitiliza naye akapitiliza ukawa sawa. Asubuhi naamka huyu hapa. Kwa hivyo hata akiingia mzee halali. Lazima asepe. Asepe. Huo utaratibu siuwezi.
Unapokuwaga out of ukiwa nje ya Tanzania huwa unapendaga sana kusikiliza muziki ya aina gani ya nchini kwetu?
Bongo Flava. Mimi nasikiza Bongo Flava zote. Zote kwa sababu ndo muziki ulonilea. Niko Ulaya kwa sababu ya huo muziki. Ndo muziki wa Watanzania wenzangu, Waswahili wenzangu. Kwa hiyo lazima nisikilize Bongo Flava.
Hivi Zari alikufurahisha na nini kwenye ile post yake ukamrepost ukasema utampa zawadi?
Zari alikuwa anaongea ukweli kwamba wabongo huwa wanaongea wanaropoka, na inasababishwa na cheap bundles. Yaani kwamba vifurushi vya bure ndo vinafanya wanaropoka watu. Ingekuwa ni expensive at least wangekuwa wanaheshimu, lakini wanashindwa kuheshimu kwa sababu ya ni bure bure. Kidogo tu unaweza ukawa na bando ya wiki, ushanielewa? Mtu anapata kwa anakutukana anavyotaka, anafanya anavyotaka, ushanielewa? Lakini ingekuwa expensive kidogo. Na alizungumzia Watanzania, hicho ndio kilichomkubali, na ni kweli ama uongo?
Tunakusikiliza.
Ukweli uongo? Anakuuliza. Anakuuliza.
Kuhusu bando la wiki. Bando la wiki lipo.
Okay, bando la wiki, lakini jinsi inavyotumika ni sahihi?
Kwa watu sisi wa media, yeah, of course it's sahihi.
Hapana, kwa sababu hata nyinyi media pia mnaharibu. Kuna jinsi mnaharibu.
Wapi?
Kwa mfano mnaweza mkuta msanii amelewa yuko totolo. Yaani ili kupata content, ili mchukue ule ujinga wake. Watu wengi sana mmewadhalilisha. Wengi sana wamedhalilika. Na walikuwa wastahili kudhalilika kwa sababu tayari wana images. Hiyo nimekupa mfano, lakini vipo vitu vingi sana medias mmechangia.
Sawa, kwa niaba ya wenzangu tunaomba radhi pia kama kuna yoyote uliwahi kumzalisha kwa kama media, ni wakati sasa kuomba msamaha. Sisi Bongo 24 tuhusiki kwenye hayo mambo.
No, yani,
Sisi we directly kwenye kazi.
yes, pamoja na hayo kuna watu hawaoni aibu na ni watu wazima wa media kabisa. Kiasi kwamba mimi nawaza, waga nawaza nikiangalia hata interview nasema ni huyu ningekuwa ni mimi nisingemwacha. Ningemzibua. Yaani kwa sababu unashindwa, anafanya hivi kwa sababu gani? Ya content. Alafu kesho na kesho kutwa inakuwaje? Anamuumiza mtu, mtu analia, anafanya hivi ili iweje? Yeye apate content, watu wa view, apate hela basi. Ujinga.
Shemeji yetu kwa mara ya kwanza aliimbiwaga studio na akaambua na akawa usema chochote, inawezekana uko peke yako na rafiki zako, lakini pia ningeomba ungeongeze kidogo sauti ya redio, afu kamwambia mtangazaji katikati ya wimbo asiweke jingo. For the first time wakati unatunga, ni kiasi gani cha mapenzi ulikuwa in deeply, au ni uandishi wa Wa design gani ukaona uko nao kichwani?
Ukiwa na upendo kwenye nafsi yako, utaandika cha ukweli ambacho kinatoka kwenye nafsi. Kwa hiyo mimi siku zote na upendo, ndio maana huwa naandika kinachotoka kwenye nafsi, na kinachotoka kwenye nafsi huwa sio kibaya. Ukikikusudia kwa uzuri basi kitakuwa kizuri. Kwa hiyo ile ngoma ilitoka humu. Yeah. Na sio ile tu, zote zinatoka humu.
Sahihi. Sasa hivi ukiona drama hizi za, nafikiri kwa kunawezekana pia zikawa ni new generation, kwa sababu hawakuwepo kwenye battle yako ya kipindi hicho ambacho ulikuwa ukikimbiza sana kwenye mji huu. Ukiona wanatumia drama like na labda kina Harmonize hawa this time, alafu kuna time kama wanajaribu kupatanishwa, wewe unahisi
Asema na kina Diamond, mbona unasema Harmonize tu? Kwani Harmonize amejifunza wapi? Mbona unasema Harmonize? Kule unaogopa nini?
hamna, si ndo nakuja.
Natania, siko serious. Okay, iko hivi. Of course sio hivi. Kwa nini mnapendaga kuniona wa zamani? Nataka niulize.
Unajua sio tunaona wa zamani, ila tuna appreciate na kuheshimu zile kazi ambazo mlizifanya zamani, zilikuwa kubwa sana. Alafu tukiwa tunasikiliza TBT, tunazionaga zile ngoma zinakuwa zinaplayiwa.
Kwa sababu zinapigwa kwenye TBT ndio unasema wa zamani?
Si ndo throwback
Sawa, huyo unasema ni msanii namba 1 Bongo. Ametoka mwaka gani?
kama 15 hivi sasa.
Miaka 15 iliyopita. Kwenye muziki mimi na miaka mingapi? Ama tangu atoke alinikuta na miaka mingapi? Kwani usingeniuliza kwanza? Hiyo mimi nitakupingeni wote. Huwezi ukaniita mimi wa zamani wakati huyo namba 1 ametoka amenikuta na ngoma hizi. Haya, mimi wa zamani hivi.
Labda kwa sababu hii mifumo ya sasa hivi, kwa sababu hamna ile kind of trending ya sasa hivi.
Sikiliza nikwambie mwanangu, kila mtu anaishi anavyotaka. Mimi siwezi nakupa mfano na mjomba, wajomba, shangazi, mama yangu, watu wakubwa wanaoniheshimu hawawezi wakaniona na trend kwa sababu tu nimevaa boxer. Hawawezi wakaniona na trend kwa sababu nimetukana kwenye nyimbo. Hicho ndo mnachoniona mimi wa zamani. Mimi nimelelewa kwenye mazingira tofauti sana. Naheshimu na nawaza kuna watu wananisikiliza wananiheshimu. Lakini kuna watu wengine mama zao wamejitoa kabisa ile nyufu, ile mshipa ule kwamba na yeye yumo kwenye trend. Sasa siwezi kushindana nao. Mama yangu mimi yuko Manyoni kule, yuko na msala muda wote. Nikianza kufanya mambo sinamuua. Kwa hiyo tuko tofauti mwanangu. Kwa hiyo usinione wa zamani kwa sababu sivai boxer, si trend na mademu ovyo. Sifanyi hivi kwa sababu tu tayari niko kwenye misingi ambayo nimejiwekea. Na nadhani sio kitu kibaya kwangu, ndio maana nimechagua hapo. Tafanya muziki pale ninapopata nafasi. Sifanyi muziki kwa sababu nataka ni trend ama nivae kitu ama nifanye kitu ama nifanye hiyo haipo mzee. Utangoja sana na utaniita sana wa zamani kwa staili hiyo.
Umenifunza kitu hapo. Nachukua hiyo.
Chukua mwanangu, cha msingi sana.
Mimi nafikiri malizana wanao kupita Bongo 24, my brother.
Mimi nawapenda sana na this time nimekuja na ngoma tatu nimezifanya video. Zitatoka kwa awamu, kwa kadri ya timu ambayo yani wakiamua kuzipeleka. Kwa hivyo nawapenda sana na siku zote taendelea kuwapenda na sintowaangusha, kwa sababu sikuumbwa niwaangushe. Nafanya kwa sababu yenu na nikipata nafasi nafanya. Kikubwa nipokeeni, mnipende kama mnavyonipenda.
Sahihi kabisa. Kuna watu hapa Tanzania wanahisi ugali ni chakula fulani hivi ambacho kama una maisha duni sana ndo unakula. Kwenye post yako nimeona pale ulisema kwamba unaumisi sana ugali na unaishi sana nje Hussein Machozi. Labda uwape neno hapa wajifunze pia.
Labda niwaambie tu hakuna chakula kama ugali, kwa sababu sisi tumelelewa kwenye mazingira ya kawaida. Ugali ni chakula ambacho kinampa nguvu Mwafrika, hiyo ndo tunaamini. Na unapokuwa Ulaya labda usafiri na unga wako, lakini unga utakaokuta kule sio ugali ule ambao tunaujua.
Kwa hiyo nilikutana na ugali barabarani, nikaulia hapo hapo. Sijui unanielewa? Nilikuwa nimeumisi. Unajua hata mlenda mtu anaweza ka mlenda kwa watu duni ni kwa sababu ya hawa wanaoishi hapa. Wale ambao wanajifanya what bla bla. Ameishi Ulaya, ni kama kazaliwa Ulaya, kumbe kazaliwa Yombo hapa. Sijui unanielewa? Hicho ndo kinachowafanya watu waone ugali ni wa watu fulani tu, lakini ugali ndo chakula kilichokulea wewe, kilichokukuza, alafu unakuja kukiona ugali ni mi kwangu na uheshimu na uthamini, ndio maana niliula hadharani.
Shukran sana my brother.
Pamoja.
Farijika kupiga story na wewe.
Pamoja. Yes.
Nakutakia safari njema pia.
Salute.
Bwana wanangu Bongo 24, big shout out to my brother Hussein Machozi. Hii ni Bongo 24. Mwingine uta keep on ku understand kwenye mindset, au sio? Na niwakumbushe pia my brother Hussein Machozi upande wake ni kwamba sio wa zamani, yani lifestyle ambayo yeye ameamua kuishi. Bwana, endelea kuichagua Bongo 24, tusomane wakati mwingine. Ciao.